Global Exclusive.
Nyinyi waandishi habari mnajua mimi profile yangu kwa piki ambayo nilikuwa nimefikia pale, hivi ningeweza kweli kufanya kitu kama hicho? Ilikuwa haiwezekani, kwa sababu mimi nilikuwa brand ya Dume Condom. Nimetoka kushinda mamilioni ya hela, naishi maisha yangu, nafanya filamu, nafanya nini, afu nije kufanya kitu kama kile.
Sasa ametoka, na yule ni mtu hatari, alikuwa analindwa na jeshi, kikosi maalum. Sasa hivi ametoka. Sasa mimi nitalindwa na nani? Kama amenifanyia tukio nikiwa mimi na macho yangu na viungo vyangu kamili, je, vipi sasa?
Sijaweka chuki moyoni mwangu yani, wala sijaweka kinyongo moyoni mwangu kwa mtu yeyote yule. Sijaweka chuki kwa bwana Said Ali Mrisho kwa kile anachokiongea, anachonituhumu, sijaweka chuki kwa sababu naamini kwamba naye mwenyewe ameaminishwa kutokea polisi. Watu kukuweka kuwa adui wa jamii ni sio mchezo. Unapata experience ya ajabu sana. Imagine kwamba mimi ni mahabusu afu naenda kuwekwa na wafungwa waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa, ndio naenda kukaa nao wakati mimi ni mahabusu.
Unakumbuka tukio la Scorpion, yule mwamba aliyedaiwa kumtoa macho na kumsababishia kilema cha maisha cha kutoona kijana mwenzake aitwaye Saidi Mrisho? Jina lake halisi ni Salim Njwete Salum. Alijulikana zaidi kwa jina la Scorpion kutokana na tukio la kudaiwa kumtoboa mtu macho. Salimu alikamatwa na akahukumiwa kifungo cha miaka 7 jela. Kabla ya hukumu, Salimu alipandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Salimu ambaye wakati huo alikuwa ni mkazi wa Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam, alipandishwa kizimbani kwa kutuhumiwa kumtoboa macho Saidi katika eneo la kituo cha mafuta Buguruni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa serikali Munde Kolombola, Salimu alidaiwa kutenda uhalifu huo ambapo mbali na kumtoboa macho pia alimchoma kisu tumboni na begani. Wakati anakutana na mtihani huo, Salimu alikuwa mshindi wa Dume Challenge, shindano lililoandaliwa na taasisi ya vifaa kinga, hivyo akiwa ni balozi wao tangu mwaka 2012 hadi 2014 alipopata janga hilo. Lakini baadaye aliachiwa huru baada ya kukata rufaa na sasa yupo mtaani, na mengi yamezungumzwa kuhusu yeye na bado wengine wanaendelea kumsema na kumhukumu mtaani. Je, baada ya kuwa mtaani, usalama wake ukoje? Global TV imefanya naye mahojiano maalum ambapo amefunguka mambo mengi kuhusu sakata hilo.
Mimi naitwa Salumu Njwete, ndio jina langu halisi, au wengi wamezoea kuniita teacher au Samjet, kwa sababu mimi ni mwalimu wa martial arts, ni mwalimu wa
Martial arts ni nini ni Kiswahili chake vizuri hapo?
ni mkufunzi wa mapigano ya kujihami, sanaa ya mapigano mapigano ya kujihami, sanaa ya mapigano.
Sanaa ya mapigano.
Mimi ndo mkufunzi wa hiyo kitu. Kwa hiyo kiukweli kwamba mimi sio Scorpion. Scorpion kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Salumu Maya. Umeona ujamaa ndo mwenye jina lake hilo, aka Scorpion. Salumu Maya alikuwa ni moja kati ya viongozi wa genge fulani la kihalifu linalotoka Vingunguti, ilikuwa inaitwa Boda to Boda. Umeona ni Salumu Maya ndo Scorpion. Nafikiri ulitokea mkanganyiko kati ya kwangu mimi na yeye. Ni kwamba kufanana aidha kwa majina au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ulitokea mkanganyiko sababu mimi pia nilikuwa nahusika na ulinzi wa amani katika lile eneo la pale Buguruni. Umeona ni na hawa ni huyu Salumu Maya aka Scorpion, yeye ni mhalifu ambaye alikuwa ana magenge yake ya kihalifu ambayo pia alikuwa anafanya uhalifu maeneo hayo. Kwa hiyo ulitokea huo mkanganyiko. Umeona kati ya sijajua nini hasa, lakini nafikiri ulitokea huo mkanganyiko. Umeona, yeah.
Vipi, hebu tuelezee siku ya tukio, wewe ulikuwepo au ulikuwa wapi? Au tukio uliliona au haukuliona?
Siku ya tukio mimi nilikuwepo katika eneo langu la kulinda amani, lakini sikuwepo eneo ambalo tukio ambalo lilikuwa limetokea, kwa sababu unajua eneo ambalo lilikuwepo ni kubwa sana, ni kutoka kwa Mama Wenga kuchini Buguruni, njia panda kwenda Ghana mpaka kule juu Bakhresa. Kwa hiyo eneo lote hili ndio nilikuwa mimi nahusika na wa ulinzi. Kwa hiyo wakati tukio linatokea mimi nilikuwa niko maeneo ya Lelini Bakhresa. Umeona ni wakati tukio linatokea.
Na unajua mida ya kwamba kuanzia saa 4, saa 5 ni nadra sana kuona watu wanafanya matukio pale katika lile eneo la Buguruni Sheli. Ni nadra sana kuona watu wakifanya matukio usiku, kwa usiku kama, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi sana.
Usiku.
Umeona? Kwa hiyo wanafanyia wapi sasa? Kama sio chini huku Aliamza, basi itakuwa ni juu kule Bakhresa. Kwa ina maana mimi nikaa niko kule lelini, na mara nyingi tulikuwa lelini kwa sababu ndo mara nyingi ulikuwa unasikia watu wanapigwa visu, wanachomwa na mabisibisi, wanafanya nini, ilikuwa ni kule juu lelini Bakhresa, kwa sababu kile kipande kilikuwa kina giza sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko kule nikifanya doria upande ule wa kule. Kwa hiyo wakati nipo kule naangalia usalama wa yale maeneo yale, wakaja, kulikuwa kuna vijana fulani hivi watatu walikuwa wanakuja kwa na matolori yale ya kuuza matunda. Kwa hiyo walikuwa wanarudi sasa kwenda kurudi majumbani kwao. Kwa walivyoniona mimi wakanisalimia, bwana vipi Teacher Sam? Kama fresh vipi sasa? Kama kuna mwizi kule anafanya nini? Anapigwa. Umeona lugha waliotumia, walitumia kwamba kuna mwizi anapigwa. Nikaambia wapi? Akaniambia kule barabarani. Ah, basi sawa. Mimi nikatoka kule taratibu nikawa nakuja kwa bana, lakini kabla sijafika ile eneo la tukio nilienda nikaonana na kiongozi wa wafanyabiashara wa pale, anaitwa Bwana Hussein Fundi. Nikaenda nikabwana, nimesikia kuna mwizi huko anapigwa. Akasema ni kweli bwana, kuna mwizi anapigwa pale barabarani. Tukawa tunasimama tunaangalia lile eneo la tukio, lakini wakati huo polisi walikuwa tayari wameshafika na polisi walikuwa wanafanya shughuli zao pale, wanahoji watu, wanamchukua yule mtu kutoka pale barabarani. Umeona? Kwa sasa mimi nikashindwa tena kufanya lolote pale kwa sababu tayari polisi walikuwa wanafanya nini? Wameshafika tayari, wanatoa msaada. Kwa hiyo baada ya siku ya kwanza, siku ya pili inayofuata nikaenda, ikawa kawaida. Siku ya tatu, siku ya nne ndo mimi nikaitwa polisi sasa. Umeona? Baada ya mimi sasa kuitwa polisi ndo hapo kila kitu kikabadilika sana sasa. Umeona?
Lakini wewe na Bwana Saidi Mrisho ambaye ametobolewa macho mnafahamiana?
Yaani mimi simfahamu kabisa huyu jamaa. Umeona? Yani kumfahamiana kama kufahamiana hapana. Mimi nimekuja kumjua kwanza kwa mara ya kwanza kuja kuonana naye hivi physically, nimekuja kuonana naye mahakamani. Ndio kwa mara ya kwanza namuona kwa ukaribu hivi. Nimekuja kuonana naye mahakamani, hapo kabla nilikuwa sijawahi kukutana naye hivi kabisa.
Hebu tueleze polisi ilikuwaje?
Polisi ilipofika wakaniuliza bwana nilipofika pale polisi wakaniuliza kuhusu kujua kuhusu hilo tukio. Nikamwambia bwana mimi pia nimesikia lakini sijui lolote kuhusu hilo tukio. Kwa hiyo kilichofuata pale ni kwa sababu nilikuwa nimeenda na rafiki zangu wawili. Umeona, tukawa tumeenda na rafiki zangu wawili pale. Kwa hiyo wakachukua na rafiki zangu wakaenda wakatoa maelezo, walivyotoka wale wakaniambia kwamba bwana wewe itabidi usubiri. Umeona yani? Yani wakanipoint mimi kwamba bwana wewe Teacher Sam hapa itabidi ufanye nini? Usubiri. Nikamwambia sawa, hamna shida. Ikabidi mimi nisubiri. Kwa ile kusubiri kwangu ndio ikaenda moja kwa moja mpaka mahakamani.
Kwa unataka kutueleza kwamba siku ya tukio aliyemtoboa macho Bwana Saidi Mrisho ni mtu mwingine, si Scorpion?
Sio mimi.
Yaani si wewe.
Huyu yani ndo nilichosema kwamba afu huwezi amini kwamba huyu Salumu Maya ambaye ndo alofanya hilo tukio, kwa sababu nilipofika kule nilivyotajiwa hilo jina hilo, unajua mahakamani nilikataa na nilijaribu kuongea mara kadhaa mahakamani kwamba bwana mimi sio, lakini kwa wakati ule hakuna mtu ambaye aliweza kufanya nini? Kunisikiliza.
Uliwaambia kwamba mimi sio Scorpion jamani.
Niliwaambia kabisa kwamba mimi sio Scorpion, ile jina sio la kwangu na mimi sio huyu mtu. Umeona ni? Lakini kwa wakati ule hakuna mtu ambaye aliweza kunisikiliza, na nafikiri unajua ikitokea kitu kama kile na unapoongea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ukaona kwamba watu hawakusikilizi na wala hawana haja kukusikiliza, basi kwa mtu mwenye busara zako unaamua kukaa kimya na kusubiri sasa kudra za Mwenyezi Mungu kuona jambo linavyofanya nini litakavyokwenda. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba watu hawanisikilizi, mimi nikatuma, kuna watu niliwatuma na ambao wajaribu kumfuatilia ili waweze kumkamata huyu Salumu Maya. Umeona? Wakajaribu kumfuatilia. Wakawa wanamfuatilia na ikanasadikika anakimbia. Umeona, kwa anakuja analeta taarifa, niko gerezani bwana, jamaa amekimbia sasa hivi hayuko, yuko sehemu fulani. Wakimfuata huko bwana hayupo, yuko sehemu fulani. Wakimfuata hayupo, yuko sehemu fulani. Lakini mwaka 2018 baada ya mimi kuhukumiwa, huyu jamaa alichoka yeye na vijana wenzie wanne, jumla watu watano, wakaenda na kufanya tukio lingine kwa kuna sehemu moja inaitwa Chanika kwa Mbiki, wakaenda kufanya tena tukio lingine kule. Kwa kulikuwa kuna askari fulani anaishi kule ambaye yeye alikuwa ni kamanda wa polisi, kama sio Temeke, kituo cha Temeke basi nafikiri ni kituo cha Chang'ombe. Ni kamanda wa polisi yule ambaye anaishi kule. Walienda kufanya tukio nyumbani kwake huyu kamanda wa polisi. Kwa hiyo bahati nzuri kwa sababu kulikuwa kuna ulinzi wa polisi, wakafatuliana risasi, jamaa akapigwa risasi akamefia pale. Kwa hiyo baadaye ndo akaja akaniambia bwana Salumu Maya bwana amepigwa risasi amekufa. Umeona?
Huyo ambaye ndio Scorpion, huyo Salum Maya ambaye ndio Scorpion ndo akawa amepigwa risasi amekufa.
Ambaye ndio Scorpion original.
Alikufa nafikiri ilikuwa miezi michache baada ya mimi ile kuhukumiwa ile miaka 7. Nafikiri miezi michache baada ya mimi kuhukumiwa ile miaka 7 ndo alipigwa risasi akafa nini? Akafa kwenye ile tukio ambalo alikuwa ameenda kulifanya Chanika huko nani kwa Mbiki. Nikamwambia basi sawa. Kwa ikaenda, kwa hata nilivyokuja kutoka nikaendelea kufuatilia kujua kwamba ni kweli ambacho kile nilichokuwa naambiwa. Moya, nikafuatilia nikaenda mpaka eneo la tukio kweli alikwenda kufanya ile tukio alikouliwa kweli, nikagundua kwamba ni kweli kwamba kuna watu kwamba pale walipigwa risasi walikufa, lakini wenyeji wa pale walikuwa hawajui kwamba huyo alipigwa risasi alikufa ndo Scorpion. Umeona ni? Umeona ni? Lakini kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishajua kwamba ndo yeye huyo hapo, nikajua kwamba ni kweli kumbe alipigwa risasi hapa na kweli kumbe alifia hapa. Nikatoka hapo, alikuwa ameenda kuzikwa kijijini kwake kwa bibi yake. Kuna maeneo fulani hivi ukifika Kisarawe kama kilomita 60 kuanzia pale kuna kijiji kule kinaitwa Manairomango. Umeona ni? Umeona ndo alikuwa ameenda kuzikwa kule. Umeona ni kwa bibi yake. Nikaenda mpaka kule, nikaenda nikaliona kaburi lake, nikaenda nikaongea na watu wa kule wanaomfahamu ambao wamekuwa naye, wakakubali kwamba ni kweli bwana huyu mtu alikuwa ni mtu wa matukio na hata hapa pia alishawahi kufanya matukio na alifukuzwa hapa. Umeona ni? Nikaja nikaongea na wajomba zake.
Na hawa na kijiji wanamfahamu kama Scorpion au wanamfahamu kwa jina gani?
Sasa angalia cha ajabu kwamba kule kuna watu ambao walikuwa wakitoka kule wakija huku walikuwa wanasikia kwamba anaitwa Scorpion, kwa walikuwa wanajua kwamba anaitwa Scorpion, lakini kuna watu kule kule tena wapo walikuwa hawajui kwamba anaitwa Salumu Maya. Umeona ni? Walikuwa wanajua anaitwa Riziki Maya. Na ili Maya sio jina lake la ukoo. Ili Maya ni jina pia ambalo amefanya nini? Amejipachika tu. Kwa hiyo huku alikuwa anatumia kama Salumu Maya na kule alikuwa anajiita kama Riziki Maya. Umeona huku akienda kwenye kazi zake ndio alikuwa anajiita Scorpion. Umeona ni? Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo. Baada ya kufuatilia kule nikarudi. Umeona? Lakini lengo langu ilikuwa ni kwamba ningeweza kumpata huyu mtu basi ningempeleka kwenye vyombo vya nani, polisi au kuendesha mashtaka, bana jamani yule Scorpion ambao mlikuwa mnamsema kwamba ndo huyu hapa.
Lakini pale mahakamani ulikuwa na wakili wako msomi kabisa Bwana Juma Nasoro, nakumbuka. Ulishindwa kumueleza hayo na akaweza kukutetea ili unasuke kwenye ile kesi?
Nilimwambia unajua hii kesi ilikuwa imejaa miemuko sana. Hii kesi ilitengeneza taharuki kubwa sana. Umeona ni? Kwa sababu kulikuwa kuna taharuki kubwa na kulikuwa kuna mihemuko. Kwa hiyo ilikuwa kwa yani kumwambia kwa sababu kila mtu alikuwa ameamini vile kwa 100% kwamba yule anayemuona ndio hicho ambacho kinachozungumzwa. Na kulikuwa kuna pressure, kutoka kwa waandishi wa habari, kuna pressure kutoka huko huko huko. Unajua, na jambo linapokuwa linapokuwa na pressure ili kushusha taharuki ya wananchi. Nafikiri ni hicho ambacho, nafikiri kitu kingine ambacho kiliwafanya watu wawe vipofu, wawe viziwi, wasiweze kuona hilo, si ndio? Na watu wakalazimishwa kupita kwenye njia moja kuamini kwamba kile wanachokiona pale ndo sahihi. Nafikiri ni ile taharuki, mihemuko na zile pressure. Umeona ni?
Maana watu wengi wamekuwa wakikuhisi kwamba labda wewe ni mbabe sana kwa kadiri vyombo vya habari vilivyokuwa vikitangaza na nini. Na kulikuwa na maneno kwamba hata siku ya ukamatwaji wako kulikuwa na purukushani kadhaa, walikuja askari kama watano mkacheza karate pale kama dakika 20 hivi. Baada ya hapo askari kuonekana wameshindwa, akaja mbabe mwingine askari, ndio kidogo kawa wamechoka, wakaweza kukutuliza. Hilo likoje?
Hapana, sio kweli. Hakukutokea kitu kama hicho. Kwa sababu kama ingetokea hivyo, mimi nafikiri mlifuatilia hii kesi pale mahakamani. Kuna askari yoyote au kuna maaskari wote ambao walikuja pale mahakamani kutoa ushahidi kwamba wao ndo walikuja kunikamata mimi? Hapana. Hakuna askari yoyote ambaye alikuja pale kutoa ushahidi kusema kwamba bwana yeye ndo alikuja kunikamata mimi. Ni maana kwamba ni mimi sikukamatwa na askari. Kama nilivyokuambia kwamba mimi nilienda mwenyewe polisi, nilipigiwa simu tena na polisi nikaambiwa bwana njoo tena, niliitwa tena sio kwa swala hili, kwa swala lingine tu. Umeona, ni kwa sababu walikuwa wanajua mimi ni mlinzi wa amani, kwa hiyo waliniita pale kwa ajili ya kuniuliza kuhusu hicho kitu tu basi. Lakini sio sikuitwa pale mimi kama nikiwa kama mtuhumiwa. Umeona ni? Sasa nafikiri labda kwa sababu ya pressure, ya mihemuko na zile taharuki, kutaka kushusha zile taharuki sasa za watu, wakaona lazima kitafutwe kitu cha kufanya. Mimi nafikiri hivyo na mimi nawaelewa. Na ndio maana mimi sijaweka chuki moyoni mwangu yani, wala sijaweka kinyongo moyoni mwangu kwa mtu yeyote yule. Sijaweka chuki kwa bwana Said Ali Mrisho kwa kile anachokiongea anachonituhumu, sijaweka chuki kwa sababu naamini kwamba naye mwenyewe ameaminishwa kutokea polisi. Umeona ni? Mimi naamini kabisa kwamba naye pia ameaminishwa kutokea polisi. Anawezekana kwamba yeye anaamini kabisa ni kwamba mimi ndo nilifanya hicho kitu, lakini ukweli ni kwamba mimi sio. Umeona ni? Kwa sababu yeye ameshaaminishwa kwamba bwana yule mtu tayari ameshakamatwa na yupo. Umeona ni? Na siwachukii polisi kwa sababu naamini walifanya vile kwa sababu walikuwa wanataka kuvuta muda ili wampate huyo aliyehusika.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama ni kweli nilikuwa ni mimi ambaye ndo nilikuwa nimehusika na tukio, na huyu bwana Saidi Ali Mrisho anasema yeye alijeruhiwa kwa visu pale, alichomwa na visu, alipoteza cheni zake, alipoteza vitu vyake. Viko wapi vitu vyake? Ina maana kwamba kama mtu kama mimi nimeenda pale afu nikubali kwamba ni kweli nilikuwa nimefanya, afu nisiseme kwamba vitu vyake viko wapi, silaha iliyotumika iko wapi, vyote havikuonekana mahakamani. Na havikuonekana mahakamani kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba sio mimi nimefanya nini. Kwa hiyo walikuwa wanavuta muda ili waweze kumpata huyo mtu aliyehusika, umeona ni? Na wangeweza kupata hivyo vitu vyake ambavyo walifanya nini? Alivyovipoteza huyo mtu na hiyo silaha ambayo ilikuwa imefanya nini? Imetumika. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi siwachukii polisi kwa sababu na wenyewe nao walikuwa kwenye pressure. Huwezi jua kwamba nani alikuwa anawasukuma kwa pressure hiyo kubwa. Umeona kwa namna jambo lenyewe lilivyokuwa limevuzua taharuki kubwa. Kwa hiyo baadaye, baada ya kukaa kutafakari, nikaelewa tu, nikasema kwamba okay, kama mimi nilikuwa tu sadaka ndogo ya kutoa kwa ajili ya kushusha taharuki ya watu, watu waendelee kufanya shughuli zao, watu wasiendelee kuogopa kuhusu hicho kitu. Umeona? Sawa. Hamna shida.
Kupitia Global TV, labda kama ulikuwa una neno lolote la kumueleza Bwana Saidi Mrisho ambaye sasa hivi ni mlemavu wa macho ama ametobolewa macho, labda ulikuwa na neno gani la kumueleza ndugu yule?
Neno la kumueleza ni kwamba mimi pia najisikia vibaya. Mimi najisikia vibaya sana. Kwa sababu huwezi amini mimi nafuatiliaga sana interview zake anavyoongea nini. Najisikia vibaya. Najisikia vibaya sio kwa sababu ananipoint mimi moja kwa moja kwamba ndio nilihusika. Najisikia vibaya pia kuona kwamba na yeye pia yupo katika hali ngumu sana. Umeona ni? Najisikia vibaya zaidi ni kwamba hakuna mtu anayejitokeza kumwambia ukweli kwamba bwana, hiki unachokiamini sivyo hivyo ilivyokuwa. Ilivyokuwa ilikuwa iko hivi. Umeona ni? Ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu kama walikuwa wameshindwa kumkamata akiwa mzima yule Salumu Maya aka Scorpion, alikuwa ndo tayari ameshapigwa risasi na kwenye mashambuliano akiwa na polisi, si ndio ne? Basi ilikuwa ni kumwambia ukweli tu, bwana sikiliza, kilichotokea ilikuwa ni hivi ni hivi ni hivi. Umeona ni? Lakini watu wote tunapozidi kukaa kimya, yeye ndo kwa sababu ameshajengewa tayari ile picha kwenye ubongo wake, anaamini vile ambavyo anavyoamini. Kwa yeye kwa 100% bado anaendelea kuamini kwamba mimi ni mtu wa namna hiyo, lakini sio kweli. Nyinyi waandishi habari mnajua mimi profile yangu kwa piki ambayo nilikuwa nimefikia pale, hivi ningeweza kweli kufanya kitu kama hicho? Ilikuwa haiwezekani, kwa sababu mimi nilikuwa brand ya Dume Condom, nimetoka kushinda mamilioni ya hela, naishi maisha yangu, nafanya filamu, nafanya nini, afu nije kufanya kitu kama kile.
Maana ile filamu yako haswa ya Dume Condom, kwa jinsi ulivyokuwa ukirusha mateke namna ile, ndio watu kusema aisee, ujamaa kama ndio yule ni hatari mno.
Unaona sasa eh? Kwa hiyo ina maana ni kutengenezeshea watu namna ambavyo vya kufikiri, kwa sababu wenyewe wanakuambia naona ni walichokifanya ni kwamba ukiamua kutengeneza jambo basi lazima ulitengenezee namna ya kulitangaza. Kwa hiyo nafikiri waliamua namna ile ya kutangaza kwa namna ile ili kulitengeneza liwe kwa namna ile ili kushusha taharuki za watu. Na kwangu mimi sio tatizo. Mimi ni Muislamu, najua hizo ni kadari. Umeona? Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu asingetaka kitokee hicho kisingetokea. Umeona? Ni kwa kimetokea kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka kiwe hivyo. Lakini ukweli Mwenyezi Mungu anajua na mimi pia najua. Na yeye Said Mrisho si ajabu anajua kabisa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa na yeye kuna watu washaanza kumwambia kwamba bwana, inawezekana kabisa kwamba huyu mtu sio. Umeona? Mimi naamini hivyo hivyo. Umeona? Lakini sasa nafikiri mkanganyiko unaokuja ni hivi kwamba ukianza sasa hivi tena kuambia watu kwamba bwana tulikuwa tumekosea kwamba huyu aliyekwenda aliyefungwa sio aliyefanya ile tukio, tayari alikuwa tayari ameenda kufanya tukio lingine naye ameshakufa, unafikiri watu wanabebaje? Umeona ni inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo nafikiri kwa namna lilivyo, nafikiri ndio maana watu wakaliacha liende kama ilivyokuwa. Lakini sasa umefika ni wakati wa kumwambia ukweli bwana Saidi kwamba bwana, watokee watu waende wamwambie ukweli kwamba bwana, kile unachofikiria kuna uwezekano mkubwa sio. Umeona, ni kwa sababu mwenzio anasema sio yeye na huyo mtu yeye amefuatilia. Umeona, na kwa ushahidi kabisa ni mimi nakuhakikishia, nenda Buguruni, nenda pale juu kaongee na vijana wanauza chips pale, afu utaja tu jina bwana Salumu Maya, watakwambia huyo mtu alikuwa ni mtu aina gani na alikuwa anafanya matukio ya aina gani. Nenda Vingunguti kaulize bwana, kuna mtu anaitwa Salumu Maya, watakwambia kwamba huyo mtu alikuwa ni mtu aina gani na alikuwa anafanya matukio ya aina gani. Nenda kwenye vituo vya polisi, nenda Buguruni, nenda Stakishari, nenda wapi, nenda kaulize kuhusu huyo mtu, mwambie bwana Salumu Maya, watakwambia alikuwa ni mtu wa matukio ya aina gani. Umeona?
Sasa labda tudokeze kidogo maisha gerezani, ingawa turuhusiwi kuingia ndani zaidi.
Inasemekana kwamba kule gerezani labda ulikuwa nyapala. Vipi hilo likoje?
Sio kweli. Tuache hilo kusema kuwa nyapala sio kwa nini, lakini unajua ukweli ni kwamba ukishakuwa watu wakishakupa wakikubandika ile kwamba wewe ni adui wa jamii, ni maisha fulani hivi ambayo unakwenda kuishi ya kitofauti sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukusogelea, hakuna mtu ambaye anaweza kukupenda, hakuna mtu ambaye anaweza kukuamini, umeona, kwa namna yoyote ile, kwa sababu tayari wewe ushabandikwa lebo kwa bana huyu ni adui wa jamii. Ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Kwa mimi nimeishi kama adui wa jamii na naendelea kuishi hivyo. Nimeishi kwa adui wa jamii kwa miaka 6 na naanza huu mwaka wa 7, na maana naenda nao kwamba naishi kama adui wa jamii kwa kitu ambacho mimi sijafanya. Umeona?
Na unajua kilichokuwa kikiwapa watu taharuki zaidi, hata jinsi ulinzi uliokuwa ukiwekewa wewe. Maana kuna kipindi fulani ilikuwa inatoka gari moja tu kutoka gerezani mpaka mahakamani, na ulinzi ule ulikuwa sio askari magereza wa kawaida walikuwa wakikulinda, walikuwa ni wale wa kikosi maalum KM kitu kama hicho nafikiri. Labda pengine unahisi ilikuwa ni kwa nini ile?
Kuhusu ule ulinzi, unajua kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba mimi ni mkufunzi wa martial arts, umeona ni mpiganaji. Sio tu ni mpiganaji wa kawaida, ni mpiganaji tu mzuri, kwa sababu nipo kwenye level, nilikuwa kwenye level nzuri tu. Kwa hiyo
Ni mkanda gani labda wa kung fu au karate sijui?
mimi nina mkanda mweusi na dani mbili. Umeona?
Mkanda mweusi.
Na dani mbili. Kwa hiyo
Na mikanda ya kung fu nafikiri unaanza mweupe, njano, baadaye ni mweusi.
hapana, kuna mingine hapo katikati hapo kuna zambarau, sijui nyekundu, nini nini nini. Kwa hiyo una wao wanajua. Umeona, na wao wanajua kwamba mimi nilikuwa mpiganaji. Kwa hiyo unajua kuna wakati unapokuwa kwenye pressure kubwa, si ndio? Labda mtu uvumilivu unaweza kufanya nini? Ukamshinda. Umeona, ni uvumilivu unaweza ukamshinda akaamua kufanya chochote. Kwa hiyo kunilinda kama vile sio tatizo. Na kitu kingine ni kwamba labda kwa ajili ya usalama wangu, kwa sababu huwezi jua kwa taharuki ilivyokuwa na wale watu walivyokuwa, si ndio? Huwezi jua yeyote anaweza kufanya kitu, anaweza kufanya kitu chochote kile. Umeona ni kwa hiyo inawezekana kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wangu pia, umeona ni, na pia ilikuwa kwa ajili ya wao kujua kwamba inawezekana mimi uvumilivu ukanishinda nikaamua kufanya kitu chochote kile. Lakini still nimewaprove wrong kwamba walikuwa hawakuwa sahihi wao. Umeona ni kwamba nimevumilia pamoja na pressure zote zile, pressure zote walizonipa, bado still umeona ni nikavumilia na nimetoka nikiwa salama. Hakuna chochote kilichotokea, hakuna vurugu yoyote iliyotokea, hakuna vurugu tena yoyote ambayo ilikuwa imefanyika. Yaani kuonyesha tu kwamba bwana yule mtu ambaye wao wanamsikia na huyu hapa ambaye wanamuona ni watu wawili tofauti, sio mimi ambaye nilikuwa na vile vitu. Na hata kama ukijaribu kwenda kuongea nao askari magereza katika magereza yote, kwa sababu mimi nimetembea magereza matano ujue. Yaani ndani ya miaka 5 ambayo nimekaa gerezani nimetembea magereza matano.
Matano ni yepi?
Nimekaa Keko, nikatoka Keko nikaenda Segerea, nimetoka Segerea nikaenda Ukonga, hayo yote ya Dar es Salaam. Nimetoka Ukonga nikaenda Msalato, Dodoma. Nimetoka Msalato nikaenda Isanga ambako ndiko nilikotoka. Dodoma huko huko pia.
Na tunaambiwa kwamba wakati ukiwa kwenye magereza hayo ulikuwa ukihifadhiwa sehemu maalum tofauti na wafungwa wengine.
Na hilo nalo lilikuwa tatizo lingine, kwa sababu wakati niko mahabusu, ndio maana nasema kwamba unajua watu kukuweka kuwa adui wa jamii ni sio mchezo. Unapata experience ya ajabu sana. Imagine kwamba mimi ni mahabusu afu naenda kuwekwa na wafungwa waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa, ndio naenda kukaa nao wakati mimi ni mahabusu. Si unapata hiyo picha? Yaani ni kwa sababu tayari wameshaniweka lebo kwamba huyu ni adui wa jamii, ni hivi, ni mtu wa namna fulani, ni katili, si ni hivyo yani. Umeona, wakati hakuna kitu kama hicho. Lakini nashukuru Mungu kwamba tumeweza kuvuka, umeona ni mpaka leo tena tuko hapa. Umeona.
Na sasa labda pengine kama utakutana na Bwana Saidi utamweleza nini, ama uko tayari kukutanishwa naye?
Unajua mara kwanza nilikuwa nafikiria hivyo, nilikuwa nafikiria na niweze kwenda kukutana naye, lakini tatizo ni kwamba hata nikutana naye naongea naye nini, kwa sababu bado yeye anaamini kile kile ambacho alichokuwa ameaminishwa, tena anakiamini kwa 100%. Alafu wakati natoka gerezani niliwahi kuona interview yake fulani, umeona ni alikuwa anasema kwamba kuna watu walikuwa wanampigia simu si kumtishia, wanataka kumtishia kumuua si nini nini, kwa sababu mimi nimetoka si hivyo yani. Umeona ni? Kwa sasa mtu ambaye bado anaamini kwenye hayo mambo, bado anaamini akili yake iko vile, alafu leo unaenda nyumbani kwake kwa nia njema tu, bana mimi sio yule ambaye ulikuwa unafikiria.
Mimi hivi na hivi na hivi, mkaongea yakaisha. Ukaondoka pale, yeye nyuma akazua jambo lingine kubwa zaidi. Unafikiri inakuwaje? Watu wataona kwamba kweli kabisa kwamba kuna kitu hapa hapa hakiko sawa. Kwa hiyo nilivyo nikaona tu kwamba bwana, ni kweli na lakini nikaona ngoja tuache. Kila jambo lina muda wake. Utafika tu wakati wake, watu watataka kunisikiliza. Umeona ni kwa sababu watu hawakutaka kunisikiliza kwa miaka 6. Labda itatokea siku watu watataka kunisikiliza, watataka kujua nini kilichotokea, nini kimenisibu. Umeona ni ikitokea wakati huo sasa ukafika, basi nitawaambia watu bwana, kilichotokea ni hivi na hivi na hivi na hivi, na huyo mtu sio mimi, na huyo mtu ndo kama nilivyosema ni fulani, na amekufa mwaka fulani, na alipigwa risasi na polisi kwenye matukio, alienda kufanya kwenye tukio hivyo yani. Umeona, baada ya hapo sasa ndo kama atatokea mtu akwenda kumwambia kwamba bwana jamaa anasema hivi na hivi na hivi, kwa yeye hakuhusika na hiki kitu, wewe unasemaje? Atasikiliza maoni yake. Umeona, kama ataamini, kwa sababu mimi sipo kwa ajili ya kumwaminisha yeye au kumwaminisha mtu mwingine yoyote ile kwamba hivyo. Mimi nipo hapa naongea ule ukweli ambao kitu kilichotokea nachokijua kuhusu nini kimetokea. Mimi nilikuwa sadaka ndogo tu kutoa kwa ajili ya kufanya watu taharuki ishuke, mihemuko iishe, hivyo yani. Umeona? Umeona? Niwashukuru sana, kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nao, nilikuwa najaribu kuona interview zao kwenye baadhi ya magazeti na nini, walikuwa wakihojiwa, si ndio? Walikuwa wanasema kweli, mbona huyu mtu bwana sisi tunavyomjua mbona tofauti na hicho anachokisema. Mbona sisi tulikuwa tunamuona anaswali sana, anapenda kwenda msikitini na kwenda kufanya hivyo. Nilikuwa nawaona baadhi ya wasanii fulani fulani ambao walikuwa wakihojiwa wanazungumza hivyo vitu. Nipende kuwashukuru kwamba kwa sababu walikuwa bado wanaamini kwamba sio mimi ambaye ningeweza kufanya kile kitu, ingawa jamii kubwa ya Tanzania ilikuwa inaamini hivyo. Kwa hiyo nafikiri waendelee kuamini kwamba mimi sio. Umeona, kama vile walivyokuwa wanaamini mwanzo, wakawa wananipa kazi, wananiita kwenye kazi, tunafanya kazi. Umeona, ni kwa pamoja, tunakaa mwezi mzima sehemu moja, hawaoni tatizo lolote, hawaoni hata nikimnyoshia mtu kidole au kumnani. Yule ndo Samjeti. Sio huyu Scorpion ambaye watu wanafanya nini, wamechukua jina na kuvisha kwenye taswira yangu.
Lakini baada ya kutoka vipi watu wakuita eti Scorpion mitaani, Scorpion, hujasikia?
Kwa mtu ambaye hakuwahi kunifahamu kabla, umeona ni akisikia kwamba bwana huyu ndio Scorpion anashtuka anakimbia nini nini, lakini kwa wale watu ambao wananijua mimi, hata na nikitoka hapa nikienda sehemu ambazo kwa watu wanazonijua tukatembea hivi yani, huwezi kumsikia hata mtu mmoja akiniita Miss Scorpion, kwa sababu anajua kwamba hilo sio jina langu. Utasikia tu mtu ananiita bwana teacher vipi, Sam vipi, Samjeti vipi, Samjeti vipi, hivyo yani. Umeona ni? Kwa hiyo hakuna hilo jina. Sio hapa tu nakwambia, hata ukienda Ifakara ambako sehemu ambako nako nilikuwa nimekulia kule kwa muda mrefu, nenda kule kaongea na watu ambao mimi wananijua, hakuna hata mmoja atakayeniita kwa hilo jina. Hata wewe mwenyewe utashangaa.
Labda pengine kama una lolote la kueleza wananchi ama kueleza jamii, pengine kuna kitu sijakuuliza.
Nachojaribu kuambia tu ni kwamba tusiwe yanapotokea matatizo kama haya, watu wasio wanatafuta njia nyepesi ya kutatua matatizo. Unajua kilichotokea, huu mkanganyiko wote umetokea ni kwa sababu watu kutafuta njia nyepesi ya kutatua tatizo. Umeona ni na ndo hapa tulipofikia. Alafu pia watu wasiwe na mihemuko sana kwenye haya mambo. Yaani linapotokea tatizo kwamba mtu unatakiwa ujue kabisa ni kwamba kama mnamfahamu huyo mtu, unatakiwa ujiulize mara mbili mbili, kwa nini kimetokea hichi kitu? Kwa nini imekuwa hivi? Utafute namna ya kuweza kuwasiliana naye huyo mtu, kujaribu kuongea naye huyo mtu, kutafuta namna ya kuweza kujua nini hasa kimetokea. Sio tu kudakia, kushadadia, kushabikia. Umeona ni wakati kuna unajua hapa maisha ya watu wawili yamepotea, ujue yameharibika. Hii maisha yangu kama kijana yameharibika, na pia yule mtu ambaye amefanyia muhanga wa ile tukio naye na pia maisha yake yameharibika. Umeona ni kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye ndio huyo Salumu Maya. Kwa hicho cha kwanza. Cha pili, baada ya kuona yote, baada ya kupata uzoefu wote kwa gerezani, kuona yote hayo, nilipata wazo. Umeona, nilikutana na jamaa fulani hivi anaitwa Sadiki Bwanga, tukatengeneza taasisi inaitwa Antrafo. Hii taasisi hii ni kwa ajili ya kutoa elimu ya watu kuhusu masuala ya jinai. Umeona? Kwa hiyo tupo kwenye prosesi za kuiandaa iwe kae vizuri, kwa sababu tayari tumeshafanya usajili ni kila kitu, lakini tupo kwenye taratibu za kuanza kufanya kazi. Hii itakuwa ni kwa ajili, unajua watu wengi aidha tunafanya makosa ya jinai tukiwa tunajua kwamba hili ni kosa la jinai lakini hatujui adhabu zake ni zikoje, au tunafanya makosa ya jinai tukiwa wakati mwingine hawajui kabisa kwamba tunafanya makosa ya jinai.
Mimi nimeshuhudia hiyo, nimeshuhudia wakati niko gerezani, unakuta kwamba sio tu wale mahabusu au wafungwa, unaweza kukuta kwamba hata askari. Umeona, nimeshuhudia askari wengi sana, unakuta anafanya kosa la jinai, yeye akiwa hajui kwamba anafanya lile ni kosa la jinai, anachukulia kawaida tu, lakini kwamba ni kosa la jinai. Kwa hiyo ndio maana tulivyotoka tukaamua kureform hii, umeona, ni taasisi ili tutaanza kutoa elimu kwa ajili ya watu kujua makosa jinai, kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu wengi ambao wanahitajika kutoa elimu kama hizi, wengi na wenyewe ndio watuhumiwa. Utasikia oh, mchungaji sijui kabaka sijui kafanya nini, oh shekhe sijui kalawiti sijui nini nini, oh sijui mwalimu wa madrasa sijui na ndio watu ambao sisi tunaamini wao wanaweza katoa elimu kwamba watu wawe wasafi, lakini wao wenyewe inaonekana pia ni sehemu, umeona, ni ya kuwa kwenye hizo tuhuma mara nyingi. Na kwa hivyo tulikana ujamaa Sadiki Bwanga, tukaona ngoja tutengeneze hichi kitu ili tuanze kutoa elimu kwa watu kuhusu haya makosa ya jinai na namna yanavyoendeshwa.
Kama ulivyomsikia Bwana Salum Jwete ambaye wengi wamempa jina la umaarufu la Scorpion tangu litokee lile tukio la kutobolewa macho Bwana Saidi Mrisho. Mimi naitwa Richard Bukosi, nyuma ya kamera nikiwa na Isa Mnali wa Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani. Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji.